Amesema kufuatia kumalizika kwa uchaguzi huo, Tanzania na Cuba zitaendelea kupata wasaa zaidi wa kushirikiana katika masuala na sekta zilizoanzishwa ambazo ana matumaini ya kuendelezwa chini ya rais huyo mpya wa Cuba, Bwana Miguel Diaz-Canel, mwenye fikra za watangulizi wake waliolenga kuona ustawi wa bara la Afrika unaimarika na kukua siku hadi siku.
The friends and
Akitoa shukrani zake, balozi wa Jamhuri ya Cuba nchini Tanzania, Profesa Lucas Domingo, alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba Cuba itaendelea kuiunga mkono Tanzania hasa katika masuala ya elimu na afya. Profesa Lucas amesema miradi ya pamoja iliyoanzishwa, akiutolea mfano ule wa afya, umeanza kutoa sura matumaini kufuatia baadhi ya madaktari wazalendo wa Zanzibar kuendelea na mafunzo yao ya juu ya udaktari nchini Cuba baada ya kumaliza masomo yao Zanzibar chini ya usimamizi wa wataalamu na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Mantanas cha nchini humo. Kiongozi huyo mpya wa taifa la Cuba, akiwa watatu tokea taifa hilo kupata uhuru wake, alishika wadhifa huo kwa kupata asilimia 85.65 baada ya kushinda viti 605. Bwana Miguel Diaz-Canel wa chama cha Kikomunisti anayeshika nafasi hiyo ya urais katika kipindi cha miaka 5 akiendelea hadi mwaka 2023 amepungukiwa na viti 6 ikilinganishwa na uchaguzi uliopita wa mwaka 2013 ambapo mshindi aliibuka na viti 612. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Yusuf Alidi alitoa salamu za pole kwa rais wa Cuba Bwana Miguel Diaz-Canel kupitia balozi wa nchi hiyo nchini Tanzania Profesa Lucas Domingo kufuatia ajali ya ndege ya Boeing 737 ya shirika la ndege la Cuba.
His Excellency, thank you for coming. Thank you for to go with us in this hard moment.
Ajali hiyo ilitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Havana, ilisababisha idadi ya vifo vya abiria 111 hadi kufikia mapema wiki hii ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo. Balozi Seif kupitia balozi huyo wa Cuba nchini Tanzania aliwataka wananchi wa Cuba pamoja na wale wenye jamaa na ndugu zao waliokumbwa na umauti huo kuwa na moyo wa subra katika kipindi hichi kizito cha msiba. Amesema wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wanaungana na serikali ya Cuba pamoja na wananchi wake katika msiba huo uliojumuisha pia vijana ambao ndio nguvu kazi iliyokuwa ikitegemewa na taifa hilo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.